Okay kabisa, yani actually mimi ndo nilikuwa naumwa, yani mimi yani nilikuwa siko vizuri, lakini yeye he was okay kabisa. Tumeongea kwa kipindi kirefu, almost 3 hours. Tumeongea vitu vingi sana mimi na yeye, yani vingi kusema la kweli, yani na tulikuwa na miadi kwamba anakwenda Londo, akirudi tutakutana. Alikuwa mzima wa afya, mzima wa afya kabisa. Yani I'm sure when I wake up this morning naona kwenye social media kwamba it's gone and I was like, "What?" Yani mpaka nimepiga simu yake hivi ndio nikagundua kwamba hayupo. Hakuwa naumwa kusema kweli, labda kama kuumwa kaumwa labda leo na jana, labda sijui, lakini nilivyokuja juzi alikuwa mzima wa afya na tumekaa, nimeshiriki chakula cha mchana nyumbani kwake. Tulikuwa wote. He was my good friend, a very good friend.
And perhaps kwenye mazungumzo yake ya mwisho na wewe, did he at any time declare kwamba maybe he has plans in terms of continuing his diplomatic work kwenye siasa nini perhaps?
Alikuwa na nani, alikuwa na wanasema once you are spy or once you are politics, you are politicians, you are politicians, you cannot leave that position. Kwa hiyo alikuwa na nani, alikuwa ni mtu ambaye ni mkikaa naye hawezi kusita kuongelea siasa, lazima tuongelea siasa and different perspective. And diplomasia alikuwa na taasisi yake alikuwa anaendelea nayo, nakumbuka alikuwa anashughulikia masuala ya migogoro maziwa makuu na duniani maeneo mengi mengi. Kwa hiyo lazima anaongelea. Ukimuuliza habari ya siasa, something very interesting amenipa ambacho kimenikaa kwenye kichwa changu, anakwambia, aliniambia ukiwa mwanasiasa, ukiwa unasukumwa kwenda kwenye ngazi fulani, always remember you are raised to be ended. That's the sentence ambayo nimekumbana nayo kwake juzi. You are raised to be ended. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea mengi. Jambo lingine alikuwa ameongea nakumbuka lilikuwa ni la Mulamula kwenda Commonwealth. Anasema alikuwa na maoni fulani alikuwa anazungumza juzi. Kwa hiyo something like that. Yani huwezi kukutana na Membe usiongee habari ya siasa. It's be like. Yeah.
Na labda I'll call this a tricky question concerning the issue that was going on between him na what's his name again? Is it Musiba something?
Musiba.
Yeah. Did he at some point mention that to you while you were having that last conversation with him?
You know, very interesting. Wakati kesi inaendelea, wakati hayati Magufuli yupo, and I was I think the second mahakamani, we go together. He called me to the morning, early in the morning, kabla sijaanza hata kugombea. He called me and we get tulienda mahakamani wote. And after that mambo ya fidia zao, mimi sipendi vita. Kwa hiyo nilijitenga kidogo na mambo yao ya msiba. Kwa hiyo hatujawahi kuzungumza habari ya msiba mimi naye.
So you never mentioned it.
Yeah, he never mentioned anything.
Okay, so what legacy are you going to carry with you, knowing that he was your best, he was your closest friend, and you learned a lot from him in politics?
Never mentioned anything.
And as you mentioned before, kwamba at some point ule urafiki wako na yeye kind of got in the way of your political agenda plus your friendship as well. So what legacy are you carrying with you along the way?
Never apologize for something you never done. Haijalishi dunia inasemaje, lakini usiombe msamaha kwenye kitu ambacho hujawahi kufanya.
Ndio kitu alichokuwa nakiamini.
Don't, don't. Bora anasema bora ufe umesimama kuliko ufe ukiwa umepiga magoti kwenye kitu ambacho hujawahi kufanya. Don't apologize. Haijalishi, you have to remain with your respect. Hata kama dunia nzima inaenda upande wa kushoto, you have to stay focused. Usiombe msamaha kwenye kitu ambacho hujawahi kukosea. Yeah. Hasa kama kosa lenyewe ulijui, usiombe. That's the things ambacho kinabaki kwenye kumbukumbu zangu, na usiombe msamaha kwenye jambo ambalo ulijui.